Na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka.
Hatuna budi tuhakikishe tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Sasa kwa maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika vya maji, viongozi wenzangu na wasihi tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na ujenzi wa mabwawa utekelezwe kwa kushirikiana na wizara mbalimbali kama kilimo kwa ajili ya umwagiliaji, nishati kwa ajili ya umeme wa maji, mifugo na uvuvi, pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kufuga samaki.
Asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji safi na salama, na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Maji ni msingi wa kila kitu katika kuhakikisha shughuli za uchumi zinafanyika. Pasipo maji, shughuli za uchumi ni ngumu kidogo kufanyika. Sasa kwa maeneo ambayo hadi sasa tumeweza kuyafikia, tunaweza tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo shughuli za kiuchumi zimeweza kuongezeka. Tukianzia na eneo la hapa Shinyanga, kama nilivyosema, wenzetu wa Williamson walikuwa wakipata changamoto kubwa sana ya kupata huduma ya maji. Lakini sasa baada ya kuwapa maji yetu, waliweza kwanza kuongeza uzalishaji, lakini vile vile walikuwa na uhakika wa kufanya shughuli zao za kiuzalishaji katika eneo hilo la madini ya almasi. Lakini ukienda mbele zaidi sasa kwa wachimbaji wadogo ambao nimesema tunao, ambao nao pia hutegemea maji yetu, pia nao wameweza kuongeza uzalishaji wa madini ya dhahabu, kwa sababu pasipo maji hata hiyo shughuli ya kuzalisha na yenyewe kidogo ni changamoto. Na hii imeweza kuongeza pato kwa wananchi wanaoishi maeneo yetu haya ya Shinyanga, na hususan wanaofanya kazi moja kwa moja kwenye migodi na hata wale wasiofanya kazi, kwa sababu wanategemea zaidi katika shughuli hizo kwa upande wa chakula.
Tuna mradi mkubwa wa maji kule kata ya Mwakitolyo, na kule ni eneo ambalo ni la wachimbaji wadogo, na kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya maji kule, na unajua mwenyewe kwamba shughuli za uchimbaji lazima watumie maji kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo unakuta kwa maji mtu anatumia karibu 100,000, 200,000 kwa siku. Kwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tulipowapelekea maji sasa hizi gharama zimepungua sana. Na bado tena mradi huo huo sasa utakwenda kusaidia na vijiji vingine vilivyobakia kwenye kata ile kwa ajili ya hawa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo sasa ina maana walikuwa wanatumia gharama kubwa sana ya uendeshaji ili kuweza kufanya kusafisha zile dhahabu na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanapata changamoto kubwa sana ya maji.
Gharama ilikuwa kubwa sana. Kulijaza hili karo moja na hili hapa tulikuwa tunajaza gari moja tulikuwa tunainunua 250,000 boza. Lakini kwa sasa hivi baada ya serikali kuleta maji, gharama kwa kweli kusema na ukweli zimeshuka. Maana hapa kujaza hapa pote paka huku unaweza ukatumia uniti 20 au 25. Uniti 25 ukipiga hesabu gharama ya 2,000 mbili unakuta gharama ni 50,000. Kwa maana kwamba gharama zimeshuka sana kutoka kwenye 250,000 hadi 50,000. Kwa upande wetu sisi tunaona kwa kweli gharama zimeshuka. Serikali imejitahidi sana kutuletea huduma ya maji. Maji yanahitajika kwa wingi sana. Yaani kila kuweka ukijaza unaopoa. Zamani tulikuwa tunatumia 200,000, ila sasa hivi tunatumia maji bei ndogo sana. Tunatumia maji labda ya shilingi 50,000, unajaza karo, unaosha, unaopoa. Kwa hiyo gharama kwa kweli zimeshuka.
Kazi yangu sasa hivi naona inaenda, kwa maana maji huku ndo mambo yote.
Asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji.
Safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu, dira yetu Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu.
Kwa sasa hivi uzalishaji umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kila siku tunasaga mawe, hatuhangaikii tena maji, kwa maana kwamba sasa hivi tunazalisha pasipo kutumia gharama kubwa. Tunazalisha kila siku, tunasaga mawe. Sasa hivi tunaweza tukawa tunakimbiza miezi 3 tunaenda planti, ila zamani tulikuwa tunamaliza miezi 6 hadi mwaka, maana gharama zilikuwa kubwa. Ila kwa sasa hivi gharama zimeshuka, ndio maana tunakimbiza miezi 3 unaenda planti, maana gharama za maji zimeshuka.
Ule urahisi wa kupatikanaji wa maji umekuwa ni kwa kiasi kikubwa ukulinganisha na ile zamani, kwamba tulikuwa hatuwezi kupata yale maji yani maji na tunatoa hapo, mtu anatoa Kakola kule analeta huku, lakini kwa saizi kidogo inakuwa ni kirahisi kwamba tunafunga tu pale nani pipe tunajaza humu, inakuwa ni kirahisi kupandisha kwenye hata uchakataji inakuwa ni mrahisi kulinganisha na ile zamani, mpaka mtu afuate Kakola maji alete huku au kwenye asubiri muda wa mvua inyeshe atengeneze dimbwi. Baada ya kutengeneza dimbwi, kwamba ikifika muda wa msimu, kwamba kuna msimu ifika muda wa mwezi wa 7 mwezi wa 8 ndo hao analitumia kujaza maji, na yeye likiisha inakuwa ni changamoto, inabaki pale pale. Lakini kwa saizi kidogo kwenye hii idara ya maji inakuwa ni kirahisi kwa sababu tunafunga tu pipe pale kwenye koki pale, tunaanza kujaza maji.
Lakini pia na kwa wananchi, changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa, kwa sababu mtu anapoteza muda mrefu kwenda kutafuta maji, lakini sasa atatumia muda mfupi kutafuta maji ili afanye na shughuli zingine za kiuchumi.
Kwa upande wangu mimi nafurahi sana kuwepo na maji ya bomba, sababu shughuli kwanza zinakuwa nyepesi, sababu maji ndio kila kitu. Kwa maji yanapokuwepo kwa wakati unafanya kazi vizuri kuliko kipindi ambacho tulikuwa tuna maji, tulikuwa tunapata maji kwa muda. Unaanza kazi mapema lakini unamaliza muda umeenda kulingana kukosa maji. Sasa hivi tumekuwa na shughuli nyepesi kwa sababu maji tunapata kwa wakati. Ila tunaomba tu yasiwe yanakatika mara kwa mara.
Cha kwanza kabisa, ili maji yaendelee kuwepo, kwanza tulipe bili. Yaani tumehamasishana kwamba badala ya kusema kwamba tuyatumie tu kwa kila mmoja tu afike achote, tukaweka utaratibu kila mmoja atainunua ndoo kwa shilingi 50, kwamba tutapata bili kuilipa mapema. Lakini tungeacha tu kwamba kila mmoja atumie kwa sababu limekuja sokoni, maji yamefika, ikafikia kwamba tunaomba mchango tuanze kuchangishana tulipe. Kuna mwingine angesema saizi sina, lakini tumeweka kufuli, ukitaka maji tutayafungua, utalipa, tutaweka kwenye kitabu chetu, tutaweka maandishi tayari, tutakuwa kabisa tunajua mpaka siku fulani tumeshakamilisha bili ya maji.
Haya maji ya bomba nanufaika nayo sana kwa sababu yatusaidia matumizi hapa sokoni kwa pamoja. Tunaushia matunda, tunakula matunda masafi.
Kwanza kama nilivyozungumza kwamba maendeleo ni makubwa sana. Nyumba zinajengwa nyingi sana. Kitendo cha nyumba kujengwa kunasaidia, kuna sababu kubwa ni upatikanaji wa maji. Hasa vijana wengi au wananchi wengi wamejiengage kwenye biashara ya ufuataji wa matofali kwa sababu wana uhakika wa kuwa na maji ya kutosha.
Uzalishaji tofali unahitaji maji kwa ujumla. Mradi wa maji ulivyoingia hapa Nyang'hwale ulisaidia. Punguzo la bei lilipatikana kutoka ambapo tulikuwa tunanunua maji kwa bei kubwa mpaka kupata maji tukawa tunapata kwa bei nafuu.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi zinaenda kusaidia na kuamsha miji ile kukua zaidi ya Tinde, Iselamagazi pamoja na Didia.
Katika hayo maeneo yote wamefanya connection za maji na maji wanayapata kutosha, kwa shughuli zao hazisimami.
Lakini pia kwenye eneo la Didia kama nilivyosema, kwenye kata ya Didia halmashauri ya Shinyanga, pale tuna mradi mkubwa wa SGR. Sasa pale kusipokuwa na maji, na maana tutafanyaje huo ujenzi? Lakini pia na watu wanaozunguka pale, biashara imeendelea kukua sana. Tumejenga masoko mapya pale, tumeimarisha na wananchi tumewahamisha kwenye maeneo mazuri ya masoko. Kwa hiyo na soko lile tulilolijenga ambalo lilikuwa ni la muda mrefu tumeliboresha sasa, vyoo kila kitu kitahitaji maji.
Kwa hiyo tunaona sasa mji wetu wa Didia utaendelea kukua na sisi tumeendelea kupanga vizuri, kupima viwanja. Kwa hiyo sasa na vyote hivyo viwanja watu wanataka kuendeleza lazima wapate pia maji. Kwa hiyo tunaona pia hata shughuli za ujenzi na zenyewe zitahitaji maji. Kwa hiyo tunaona kwamba hata mradi ule wa SGR utafanikiwa kiasi kubwa kwa sababu sasa miundombinu ya maji sasa hivi inaenda kutekelezwa ipasavyo. Na ilikuwa ni changamoto kubwa sana Didia, walikuwa wanalia sana maji. Kwa hiyo tunaona sasa Mheshimiwa Rais ameleta maji mradi huu kwa wakati mwafaka kabisa.
Na tukienda mbali zaidi kwenye shughuli za mifugo, tunajua mifugo asilimia kubwa inategemea maji. Kwa hata ufugaji ilikuwa ni changamoto kidogo. Lakini baada ya mradi kuja sasa, unaweza kuona wanyama waliweza kupata maeneo ya kupata maji.
Mfano mimi hapa nina mifugo, tulikuwa tukiwawekea kuku maji asubuhi, unashindwa hata kuwaongeza, lakini saa hizi tunawapa kutwa mara mbili. Asubuhi kuwawekea maji, mchana unamwaga, unaweka maji mengine. Kwa hiyo wanakunywa maji mazuri kama tunavyotumia sisi.
Lakini pia imeimarisha hali ya upatikanaji wa chakula kwa maeneo ambayo tunayo.
Kwa mfano hapa ni jikoni, kuna bomba hili hapa ambalo linatoa maji kama mnavyoona. Haya maji yanatoka bombani moja kwa moja yanaingia kwenye tenki juu, alafu yanaingia jikoni moja kwa moja. Kwa hiyo hata wapishi wanapokuwa jikoni hapa hawapati tabu kwamba maji wafate mbali, maji yanapatikana humu ndani na humu ni jikoni. Kwa hiyo huduma ya maji inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sisi wenye hoteli kazi ambayo kwa tunaifanya ni kuweka maji kwenye ndoo, unanua ndoo ile yenye koki, unaweka pale nje ili mteja akifika anawe ili apate chakula. Lakini kwa sababu wizara yetu imetupenda, imetupendelea, tunanawa kwenye mabomba kwa sababu huduma ya maji inapatikana vizuri, maji ni mengi, kwa wateja wangu wanapata fursa ya kutumia maji ipasavyo. Yaani kwa upande wangu mimi na biashara nilionayo, yani maji hasa ni ya muhimu sana katika shughuli nilionayo, kwa sababu wateja wanapokuja hapo wanatakiwa wapate maji safi ya kunawa, matumizi yangu mimi mwenyewe jikoni, maeneo mbalimbali yanayonizunguka hapa yanatakiwa maji. Kwa hiyo kwa asilimia 99 kwa kweli maji mimi ni sina changamoto ya maji kwa sasa, kwa kifupi.
Na hii inatupa faraja zaidi kwa kuona kwamba sasa hali za afya za wananchi zinazidi kuimarika kutokana na huduma ya maji safi tunayowapatia.
Na mji wenyewe pia umeendelea kukua. Unajua mji ukishakuwa na maji unaongeza uhai. Kwa hiyo mji wenyewe umeendelea kukua na sasa hivi nafikiri service inaendelea nje ya mji kabisa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kimsingi mradi huu ni mkombozi mkubwa kwa eneo hili na watu wanafurahia huduma.
Kiukweli maji yamekuwa ni chachu katika masuala yote ya shughuli za kiuchumi na kwa wananchi, lakini pia na wawekezaji wa ndani na wa nje ambao wako katika wilaya yetu ya Shinyanga.
Maji ni uhai. Kukosekana kwa maji ndani ya familia, msitegemee kama mnaweza mkajiengage kwenye shughuli nyingine yoyote zaidi. Kwa hiyo mama anaamka asubuhi, anafunga ng'ombe kwenda kufuata maji mtoni. Baba naye anasindikiza. Kwa shughuli zingine hazifanyiki. Sasa katika wilaya yetu hiyo shughuli imeachwa. Kila mtu anapata maji nyumbani. Kwa hiyo kila mtu akiamka anaamka kwenda kufanya shughuli za kiuchumi. Hafikiri tena maji.
Tunamshukuru sana waziri wa maji kwa sababu bila yeye tusingepata ya maji. Tunamshukuru Mama Samia kwa sababu Mama Samia ndo amerahisisha kila kitu kiwe chepesi. Mama yetu ambao ndio sisi sasa.
Serikali yetu, asante, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu.